Kassim Kiduku from Morogoro, Tanzania. He fights as a super middleweight. His stance is orthodox. His height is 5.8 and a half. He has won 20 times. He has lost only 8 times. He has won 8 times by the way of knockout and only 1 draw. Let's hear the word from our referee.
Hapa. Rudi nyuma kidogo. Utasikiliza kila nitakachosema. Utatii amri zangu, sawa? Jilinde na ujilinde dhidi ya mpinzani wako all the time, sawa? I am only one on the ring. When I say stop, break, box, you're supposed to listen, okay? Touch your gloves.
We do have the judges, Mr. Rashid, Mr. Ndava, and Habib Mkarafu.
Haya, pambano hilo baada ya taratibu za kutambulisha mkanda utakaochezewa ni Twaha Rubaha Kassim Kiduku. Wanaonjana hapa kuonyeshana kwamba nani yuko vipi na nani yuko katika sehemu gani. Twaha katika utulivu wake ule ule, na ni mabondia ambao naweza kukiri kwamba Tanzania wamekuwa wanapatiwa mabondia wagumu, ni Ibrahim Class na Twaha Kiduku. Unaweza mara nyingine ukaona bondia wa namna fulani usimwelewe, na wengi hapa Aida anajiuliza anasema huyu uzito uko sana Twaha, hawajui
Yeah, yani kwa mujibu wa records, Victor Hugo asilimia kubwa ya fights zake amekuwa akicheza kwenye light heavyweight, lakini kwenye hii fight amelazimika kushuka kuja kwenye super middleweight.
ndio
So ukimwangalia muonekano wake haufanani, lakini kiuhalisia ana kilo nyingi kuliko Twaha Kiduku, na hii fight ilimlazimu ashuke kumfuata Twaha kwenye super middleweight kilo 76.
nini madhara ya kushuka uzito wote huo Ibra.
Ukishuka uzito sometimes unakuwa unapoteza nguvu na unakuwa unachoka sana. Tofauti na ukiwa unampandia mtu uzito wake juu. Kwa hiyo inakuwa kidogo inakucost sometimes. Unachoka sana na unakuwa una nguvu, mwili una nguvu. Kwa mpaka kurecover kidogo mpaka inakuwa kipengele kidogo.
Naam, Hugo kutoka Argentina dhidi ya Twaha Rubaha Kassim Kiduku. Huyu ni mrithi wa Francis Cheka katika jiji la Morogoro, lakini ni mmoja kati ya mabondia bora nchini Tanzania. Twaha anapeleka ngumi pale za mfululizo, Victor anamwambia I'm still here. Bado wanapelekana katika maeneo mawili, anatembea kila mmoja akiweza kumsoma mwenzake, anapiga ngumi hook pale, anazipokea pale Victor Hugo, anasukuma Twaha, anapeleka ngumi nyingine pale mfululizo kwenye kona. Shughuli ninavyoiona
Ale Victor ni bondia ambaye kidogo yani asikilizie maumivu. Wewe piga kina yeye anajua anapiga anapiga na yani yuko vizuri naye.
yeah.
Mwili wake una ganzi.
Yeah.
Na yani huyu Victor akiendelea kucheza hivi, naona ni style ambayo moja kwa moja inamfaa Twaha. Twaha huwa ana struggle dhidi ya opponents ambao anatembea tembea sana kama ambavyo Abdulkadir alifanya. Lakini ukiangalia hapa Victor ameamua kusimama mbele ya Twaha kupigana, kitu ambacho naona kabisa kinamnufaisha Twaha kwa sababu Twaha anapenda ku exchange punches na ni bora kwenye hilo.
Lakini
So hii fight naona kama ikiendelea hivi na
Inaweza tukamaliza mapema.
hii tumaliza mapema tu, nahisi kabisa ushindi wa Twaha na uona kabisa ule uko mapema tu. Sio kama raundi ya tatu tutafika.
Na Ibra, wakati mwingine unavyocheza na bondia kama hivyo tunavyomuona,
Naam.
unatakiwa pia uwe na umakini.
Sana sana.
Adhimio halitakiwi kuwa knockout peke yake, ni kuweza kuangalia nini unakifanya wakati unashambulia na kujilinda.
Ya kweli. Ya kwa sababu naye ni bondia, ni mpiganaji, naye anataka kukupiga. Lazima umakini uwepo mwingi.
Naam, ngumi za Twaha zinaonekana kabisa zinamzidi uzito Hugo, lakini bado usugu unaonekana huko pale.
End of round number 1.
Raundi ya kwanza ameimaliza,
Ya
Remember that this bout is of 10 rounds.
na ukiangalia Victor sijui alijua hali ya hewa,
afanye vitu vya uhakika. Pambano alimaliza mapema na Victor naye anacheza vizuri, ana relax, kwa hiyo sometimes yani aonesha hata ipigwa ngumi aoneshe kama ngumi imemkamata.
Remember that all this is coming because of none other than Fourth Lady International Sports and Promotion.
Ni bondia mzuri. Kwa hiyo wote wanacheza vizuri, tuangalie kabisa huyu Twaha akitoka kwa kocha yake ataambiwa nini na Victor naye ataambiwa nini.
We do have Robin One Pharmacy, Just Fit Plus Silver Grease.
Kwa hiyo raundi ya pili inaendelea, tuangalie nani atabadilika vipi, kila mtu atabadilika vipi. Mchezo ni mzuri.
kila mtu akiwa amemsoma mwenzake na ambayo yako katika mchezo, lakini unajiuliza jinsi ambavyo wameanza kupambana. Angalia shughuli, mkono wake jinsi unavyokwenda, nini amekiona kwa Twaha, anapakia, anabadilishana ngumi hapa.
Yeah.
Twaha anacheza shadow, anaingia ndani, anatoka. Victor naye anakwenda, anapeleka, wanapigana ngumi hapa, wanakwenda na unaangalia bado anakaza tumbo. Naona bodi yake bado iko vizuri.
Ya.
Twaha amejaribu kupiga mara mbili.
Twaha inabidi awe makini sana kwa sababu asitumie nguvu tu kwenda kumaliza mchezo. Lazima apange ngumi, atembee, ajue kabisa anamsoma mpinzani, lakini asitegemee nguvu tu kwamba anakamaliza. Wazungu wanakuwa kidogo wana akili sana. Ushangaa yeye anamchosha.
Wao wanacheza game ya akili zaidi.
Ndio anapiga snap nzuri, anapiga punch bag nzuri, lakini sometimes zinakuwa zina madhara.
Ndio.
Wewe ambao uko nje unaweza usizielewe. Lakini Twaha ambayo yuko na zile kazi zile zina maumivu gani?
Kwa sababu naziona zinapita.
Na kwa jinsi ambavyo nilimfuatilia huyu Hugo, ni bondia ambaye pia ana uppercut nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia kwenye hii round kuna uppercut kama mbili hivi tatu ambazo zilikuwa zinapita zina miss. So lazima Twaha pia awe makini kwenye hayo mazingira ya ku exchange punches, anapotoa mikono yake kwenye gari, hayo makini kuangalia hizo uppercuts ambazo Hugo anaweza kazileta kwenye kichwa chake.
Yeah.
Haya, wataalamu wameweza kuzungumza kwa sababu unaweza kuangalia
Hizo uppercuts tunaziona hapo.
Yeah.
mwanzoni kabisa jinsi walivyoanza kupigana, ulikuwa unaonekana ni udhaifu huko mkubwa sana kwa Hugo, lakini umeona kuna body punch imepigwa imemlegeza Hugo, lakini kama anavyosema Class kwamba wakati mwingi ni wajanja,
Yeah. Anakuita.
anakuita uende karibu. Angalia jinsi ambavyo anaweka mikono yake,
Ya, ndio nasema Twaha jitahidi kupiga target.
akiondoka anaondoka mzima kabisa.
Yeah. Kwa sababu anapiga mpakati moja nzuri sana ambazo za mbele, kwa hiyo mpakati hizo kidogo za kwa Twaha anaweza akiingia vibaya anaweza akakutana nayo.
Yeah.
Kwa sio nzuri sana.
Kwa lazima hayo makini, yani muda wote akiwa kwenye haya mazingira ya kubadilishana punches,
Yeah.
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 hayo makini kuangalia hizo uppercuts ambazo zinatoka chini.
Na
Yeah, nachomkubali kwamba na relax fresh.
hatumii nguvu sana,
Hatumii nguvu sana. Yeah.
Hizo uppercut tunaona za tumbo, za juu.
anatafuta.
Naam.
Twaha naye mkono wa kulia kautikisa, hata mimi sijaelewa, au ndio hizo hapa kati zake anaziangalia kwamba zinakaa vipi.
Kama kautikisa sijamuelewa, labda umefituka au la. Ali
Wamebadilishana ngumi, wamebadilishana ngumi hapa,
Counter left nzuri ya Twaha.
yeah.
bado anapeleka ngumi nyingine Twaha, anapeleka ngumi nyingine tena Twaha, na naye anarudisha hapa kati.
Naona
Twaha anajaribu kutafuta, naye anapiga hapa kati.
Hugo ameingia kwenye kile ambacho Twaha huwa anapenda. Tubadilishane punches. Kwa unaona ni fight ambayo ikiendelea hivi, Twaha atakuwa comfortable kwenye fight kwa sababu anapenda kwenye kubadilishana punches na ni bora pia kwenye hilo.
Yeah.
Na Hugo naye inawezekana akawa bora katika hiyo, naye akapenda.
Na ndo mchezo wake, ndo mchezo wake.
Yeah.
Ingawa pia kikubwa kwa Twaha ni hizo uppercut ambazo tunazungumza. Lazima Twaha awe makini sana.
Kwa hiyo kwa kifupi Aida anawaambia kwamba wote ni mabondia wanaopenda mchezo huo na wamekutana
Yeah. Yeah.
Wote wanapenda ku exchange punches.
katika mchezo huo.
Mchezo wao unafanana.
Yeah. Kama hivi tukae tusimame tupigane.
Pia yeah.
Na unaweza ukaona amesema Ibra kwamba tunaoangalia tunaweza tusijue ngumi ziko namna gani, lakini inawezekana punch hizo Twaha mwenyewe anazisikia pia.
End of round number 2.
Kulala pale pale kwa sababu ana kati nzuri jamaa anapiga na anazipiga mpaka kati za mbele za anaweza zikamta za muona mpaka kati hizo nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo Twaha yani asifanye kushinda naye kwa sababu anakosa kupiga. Twaha amwacha Twaha moja mbele, kimoja akiingia apate nafasi ya kwenda kupiga.
Ni kuwakumbusha watazamaji
Haya, kumekucha huku, Dullah Mbabe anatoa ushauri pembeni, mabondia wengine wako huku, lakini kama unasema Ibrahim Class bado naangalia ngumi, wanabadilishana ngumi hapa leo. Wewe njoo na hook, mimi nakuja na uppercut, nipe nikupe, na anapiga body punch nyingi pia.
hizo uppercut hizo. Ingawa kuna kitu pia kuna kitu nimegundua kwa Hugo.
Na
Anapiga uppercut zake lakini amekuwa sio mzuri sana kwenye kurejea kwenye gadi yake. So kama tu akituliza akili aanze kuzicounter hizo uppercut zake kwa left hook ama kwa overhand ama kwa right ama kwa straight punches.
Yeah.
Kwa sababu Hugo anapiga uppercut lakini amekuwa mzito pia kurejea kwenye gadi yake.
Ya.
So atulize akili, am time. Akitoa mikono yake kupiga uppercut, anaingia kwa overhand ama hook ama straight punch.
Ya, ndio akasema Twaha amwacha Twaha moja mbele, asitaki kusogea mbele kwa sababu ana kati nzuri.
Naam, naam, naam. Naam.
Ngumi nzuri kapiga Twaha.
Ya.
Na kweli umechozungumza Aidan, Hugo naye ni sugu kwa sababu ngumi ambazo zimeshatua hii uppercut nzuri.
Yes, hiyo uppercut nzuri.
Stop. Naambia simamisha. Usipige kabali, endelea vizuri. Haya.
Ya, hiyo la Twaha akitoka akimaliza pambano nitamuuliza bwana vizuri mpaka tunazioneje, ataniambia.
Natoa uaga na siri
Sababu nazijua mpaka hizo zinakuwa zinauma sana, kwa sababu kwa mtu anavumilia, lakini sio nzuri.
hapa katua zinauma
Ya, hizo hapo kati tunapiga huyo mpinzani wa Twaha zinauma, nazijua.
eh?
Kwa sababu zinakuwa kama zinakuwa kama hizi anapiga sana chichimawe, anapenda kuzipiga chichimawe hizo.
Ndio.
Mpaka nzuri sana.
Na unaona kwamba katika hiyo uppercut ambazo zimempa Twaha kuongeza umakini, sio kama ambavyo ilikuwa katika raundi ya kwanza.
Ya.
Na nice combination.
Anapiga combination nzuri. Nice combination. Anatoka anamwambia sawa, tuendelee.
Ya, kitu kimoja tu ana mdadi, akishapata ngumi mbili tatu anataka kuunganisha, hajaga kuangalia mbele kuna nini. Anataka kupiga tu.
Anapiga shovel hook nzuri sana huyu Victor, anapiga pia uppercut nzuri sana za juu.
Leo Twaha kakutana na body punch nyingi sana.
Sana.
Si kawaida sana kumkuta Twaha anapiga
Uppercut nzuri.
Ya, Twaha na akapiga nzuri vizuri mpaka kayumba, lakini karudisha.
kapiga vizuri kabisa Twaha anarudi.
Lakini huyu bondia ukimwangalia unaweza kusema kama ndo anadondoka vile, lakini kumbe ndo anaamka.
Yaani utafikiri anataka kudondoka. Body unaziona hizo.
Ya, anapiga nzuri.
Wanapigana body sasa hivi. Anapiga lakini yeye bado anapiga nzuri sana.
Oh, nice. Piga right nzuri tayari. Piga right nzuri. Mzima wewe.
Huyu jamaa ni sugu. Kidevu chake ni kizuri kweli kweli.
Na wa Argentina wa Mexico hawatofautiani sana.
Angalia kuna pozi anaoenda nayo.
Ile straight punch, no. Ile
Kama anadondoka.
straight kama ingekuta mtu mwingine alikuwa anashuka chini, lakini kwa Hugo imekuwa ni tofauti.
Kabisa, kidevu kizuri kabisa.
Unaona kabisa Argentina anazidi kuwa mwekundu lakini yupo.
Body punch nzuri.
Ya.
Body punch kaachia mpaka kaachia.
Ya, hiyo kaisikia mpaka kaamua kumbatia. Hiyo kaisikia.
Na alikuwa ameweka guard nadhani sasa.
End of round number 3.
Ya.
Red corner, it's Twaha with his
Na Ibra mlizungumza hapa mkasema hii tunaweza tukamaliza mapema, lakini kila
Ya.
black trunks
tunavyokwenda
Naam.
and red trainers.
kuna kitu kinaonekana. Twaha tunamuona anarusha ngumi, lakini nyie mmeangalia kwa dakika zote hizi, wachambuzi, kazi yenu, nini ambacho tunakiona?
And in the blue corner, it's none other than Victor Hugo Zeno with his black trunks.
Punch zinaenda kwa kila mtu au nani yuko bora katika nini mpaka raundi hii?
This is coming to you live via Azam TV.
Anachoona kwamba Twaha yuko bora, bado anapumziko vizuri, yuko vizuri.
We do have Mo Green International Fans as the main sponsor under their brand Mo Green International Sports Promotion.
Kama unaona kama mwisho kapiga body punch nzuri mpaka Argentina kabidi apunguze kwanza speed mpaka amshikilie. Sio kawaida yake. Kwa hiyo Twaha anaenda vizuri, anascore vizuri na Argentina anascore vizuri, lakini mechi hii kabisa kabisa kuna kuendelea hii haiwezi kuisha.
We also have Formula One Pharmacy, and our other sponsors
Haiwezi kuisha.
Haiwezi kuisha mechi hii, kuna kuendelea haiwezi kuisha.
are none other than
Tunamaliza mapema.
Tumbo la Hugo kwenye kuchukua body punches sio madhubuti sawa sawa. So ningependa kuona Twaha anawekeza chini, anapiga downstairs, anapanda juu, downstairs anapanda juu, ila asiwekeze sana kuja juu kwa sababu tayari Hugo ameonyesha ni mzuri kwenye kuchukua punches za kichwa. Lakini body punches kadhaa tayari zilimuingia na kuonesha kwamba kuna
Ya. Ish tena.
Hiyo body punch
kitu
Ya, umeona?
kainama.
no.
Body punch, lakini ana ujanja.
Ya.
Anajua kwamba akipeleka kichwa
Na Twaha kashagundua kwamba body punch jamaa anakuja inakuwa inamletea madhara.
Body punch nzuri.
karudisha tena body punch nyingine Twaha. Safi kabisa Twaha amekiona.
Umeona mikono imeshuka, mikono ya Victor imeshuka.
Power Ilanda
Kwa tafsiri yake hizo body punches zinamuingia.
kabisa. Na ameanza kutembea sasa.
Ameshusha miguu, ameshusha mikono.
Ameanza kutembea.
Ameshusha mikono, kwa tafsiri yake hizo body punches zinamzuru.
Naam,
Ya, kweli.
Ni ishara zinamzuru.
anakwenda Twaha Kiduku, anainama kuangalia wapi pa kwenda kumalizia, anapeleka ngumi, amerudi katika eneo lile lile tena. Hugo hawezi kutembea. Bado shughuli iko pale pale. Twaha anamwangalia, anamsearch wapi apeleke, anapeleka mikono juu, lakini wakati huo huo akiwa makini kuweza kuzuia asipate madhara katika tumbo lake. Ngumi ambazo zimerushwa na Twaha Kiduku kuelekea katika tumbo zimemsahaulisha kitu kinachoitwa uppercut. Twaha anapeleka combination, piga uppercut na anarudi. Narudi tena juu, anapiga body punch, piga body punch nyingine Twaha, anajibu Hugo, piga tena uppercut, anarudi Twaha, kila piga body punch, piga nyingine, mbavu changa leo zinatafutwa, anapiga tena combination uppercut nzuri, na Hugo kama amechangamka na yeye vile vile kwa mangumi ambayo anamwingia.
Nice combination.
Hugo anawashangaza watu wengi hapa, wanaona kama kila dakika kwamba anatakiwa adondoke,
Lakini kumbe ndo anaamka.
lakini ndio anazidi kuamka.
Sio mchezo. Huyu ni bondia mzuri, alafu ni nunda kwamba yeye elewi. Yaani muda wote unaweza kusema kama anamaliziwa, kumbe bado.
Yeah.
Yaani anaweza kukutamanisha kama anakutamanisha fulani, kumbe lakini kumbe bado yuko kwenye moto.
Bado yuko katika eneo lake.
Ya.
Haya, peleka ngumi tena nyingine Twaha Kiduku.
Ya, na Twaha inabidi sasa hivi aongeze umakini kidogo Twaha asikurupuke.
Haya, stop.
Yes.
Haya, Hugo bado anasema kwamba nimekuja Tanzania, Dar es Salaam nimetua, nikaja mpaka Morogoro. Sasa hivi nataka nikuonyeshe na nikwambie,
Ya.
Naam.
Dominic Salamba alikuwa amesema kwamba huyu ni bondia mzuri sana, ameshaangalia mapambano yake mengi.
Hugo. Naam, naam, naam.
Sasa sijui sasa hivi atakuwa ameweka katika eneo gani, amebadili mwelekeo au bado yuko
Na mpaka muda huu katuonesha, mpaka muda huu ametupa fight nzuri, mpaka muda huu ni fight nzuri.
Na inawezekana kweli kafanya yale mambo yake Salamba.
Naam, naam, ya kutandika mikeka.
Mimi sijasema. Haya bwana, utamjibu mwenyewe Dominic Salamba na Nixon Kabumbile. Twende kazi. Shughuli hiyo inakwenda, anapiga ngumi nyingine pale Twaha. Hugo anamwambia bado. Huyu ni sugu sana.
Inawezekana nikawa ni yale ambayo nazungumza Ibra.
Ni kama tayari
Kamaliza raundi nyingine tena.
Na imani kabisa
ukimwangalia Hugo ni kama amekubali, lakini uhalisia hauko hivyo.
mpaka jamaa anaamua kabisa anaenda kumkumbatia mpaka anashuka.
Remember that drinks and food are available within the ground.
Kwa hiyo anaingia tumbo lake, kupiga body punch mbili matatu, tunaweza tukachukua ushindi.
Naam, yani tayari akipigwa body punches, yani afichi, anaonyesha kabisa zinamuingia, zinamuumiza. So huu ni wakati kwa Twaha kuwekeza kwenye body punches zaidi ili kumfanya ashushe mikono yake na iwe rahisi yeye kuingia na kufanya finishing juu.
Haya. Hiki ndio ambacho amekifanya Rubaha katika raundi ya 4. Hii ya hawa wanaotoka Amerika ya Kusini.
Naam.
Usugu ni moja ya sifa kubwa kwa wale ambao wanacheza michezo inayohusiana na sanaa ya mapigano.
Naam, bila shaka, bila shaka.
Haya. Twaha Kiduku raundi ya 5. Na ni kweli Twaha ameletwa na Morogoro. Twaha ameingia ulingoni hamna mvua. Body punch nzuri sana.
Body punch nzuri.
Lakini bado anaonyesha usugu wake.
Unaona akipigwa body punch ana clinch, anakombatia.
Ya.
Kwa hiyo ni ishara kwamba body punches ni ngumi ambazo zinamletea madhara makubwa sana kwake yeye.
Kabisa. Ametoka anatafuta hapa kati yake.
Mikono iko chini kujaribu kuficha, I mean kukava tumbo.
Na Argentina angejitahidi angemweka Twaha mbali kidogo, Twaha angepata tabu. Sasa Argentina anaenda mbele kabisa, anakuwa anaenda kwa Twaha kwa sababu Twaha mchezo ndo anautaka. Twaha masuala ya kukimbiza kimbiza hataki shida.
Yeye anataka mkutane hapo.
Nataka mkutane kama hivyo mpigane.
Na Twaha aanze kudanganya, awe anamdanganya kama anapiga chini afu anapanda juu.
Mkono.
Kwa sababu jamaa ni muoga na mikono iko chini. So amdanganye kama anapiga body, akiloa hiyo gadi yake, anaingia na head, anaingia na punch ya juu.
Aida ndio umetupa kali sana jamaa muoga.
Naam. Naam.
Piga ngumi nzuri pale Twaha Kiduku, lakini yale yale ambayo amezungumzwa kwamba huyu usoni kumekuwa matatizo, lakini kwenye tumbo ndio imekuwa kazi ngumu.
Na Twaha ni bondia mzuri sana, lakini Twaha tatizo lake punch. Punch Twaha kwenye punch kidogo na punch. Lakini bondia mzuri ambaye anapiga ngumi nzuri combination, lakini kwenye punch ndio utata.
Ngumi yake imekuwa sio nzito zaidi. Bado anakwenda raundi ya 5.
Hata ukiangalia mapambano yote aliyocheza Twaha saa nyingine mengi sana kashinda kwa point, kwa sababu kwa muonekano anaonekana na power, lakini mtu ndio unacheza naye unajua kabisa huyu hana power.
Yeah.
Kimchezo tunajua.
Haya, piga ngumi nyingine. Arudisha kwenye mbavu nyembamba. Bado shughuli ni ya moto. Hapa kati hiyo imeenda hewa. Karudisha. Rudisha tena nyingine. Anakuwa kama ameanza tena. Sijamuelewa huyu jamaa. Ibra.
Huyu akikaa sekunde upepo unarudi. Akikaa sekunde 2 3 anarudi upya.
Ndio. Na unaona hii Twaha alitaka kuua. Maana alitaka kupita naye kwenye nyavu. Anambia pigana. Shughuli bado inaendelea.
Hiyo naambia nikikosa napitiliza.
Nidhamu ya Twaha katika kulinda sura yake bado ipo. Jab jab jab.
Ya, anatoa katika ulinzi wa gadi na mkubali kwa sababu yuko makini sana kwenye gadi, kwa sababu gadi yake inapiga inalinda chini mbavu, inalinda mpaka kidevu.
Ndio. Akishtuliwa mbavu changa anainama.
Piga body punch nzuri. Ya.
Kakombatia, yani kila body punch ambayo anapigwa lazima akupe ishara kwamba kuna kitu amekipata. Aidha atafanya clinching au atashusha mikono chini.
Lakini jamaa lakini nahisi kama kaweka mbavu za miti au za mawe, kwa sababu simuelewi kila kitu kwa mbavu, lakini yupo sio mtu wa kukata tamaa.
Ingawa zinamuumiza, yani ukiona body punch nyingi za Twaha kuna ishara anakupa, aidha atafanya clinching au ata drop hiyo gadi yake.
End of round 5.
Amemaliza raundi nyingine tena.
With that in mind, Mo Green International Sports Promotions have made this night a reality.
Mpinzani wake, kwa sababu mpinzani wake anapigana ni mzuri na vile vile kwanza, yani sio muoga kwanza. Na anapigana na tena mchezo huo mchezo wote unafanana. Kwa hiyo tu naye zile ngumi jana anapiga mpinzani wake sometimes unaweza kama hazina nguvu, lakini zina nguvu, ni body punch anapiga uppercut zile zinampoteza mwili.
In conjunction with none other than Robbie Wagner Pharmacy and Just Fit, without forgetting Simba Grease.
Na bondia vile ni bondia ni sugu ambayo ni mpambanaji yani.
This bout is of 10 rounds.
Kwa hiyo mchezo maana unakuwa kwa Twaha mgumu. Lakini Twaha vile inabidi tena abadilike kidogo, yani kidogo, lakini akiwa karibu pale tukipiga body punch zinakuwa hazina nguvu.
Round 6.
Na aanze kudanganya, yeye anamdanganya kama anapiga chini body punch, akishusha gadi anaingia juu kwa nguvu anapiga.
Ya.
Itasaidia.
Haya, raundi ya 6. Twaha anapeleka ngumi yake. Hugo anasukuma, ameanza kutembea. Simuelewi lakini naelewa. Hayo ndio mambo yanayoendelea. Sielewi lakini naelewa. Twaha Kiduku. Mashabiki wanamwambia Twaha sasa. Haya.
Ya.
Ngumi.
Twaha kifaru hicho, kifaru.
Kimewaka moto.
Akikuvamia hapo lazima upitilize.
Anajaribu kuweka mkono wake kumweka mbali Twaha, lakini Twaha amekuwa mjanja zaidi akiwa anasogea karibu na eneo la tukio.
Akiwepo hapa mkuu wa wilaya ya Morogoro mjini Albert Msando, akiwa amekuja kushuhudia kile ambacho kipo au kinaendelea kutokea ndani ya wilaya ambayo amepewa jukumu la kuitumikia. Twaha Kiduku akiwa ni mmoja wa wakazi wake ndani ya uwanja wa Jamhuri, moja kwa moja kupitia Azam TV. Twaha Kiduku anapeleka ngumi nyingine mbili pale, lakini lo,
Break. Break.
Hugo bado yupo, bado piga ngumi pale, ile imepita kama upepo.
Left hook imemkosa hiyo. Sio mchezo.
Piga combination.
Combination nzuri,
Ingekuwa ndio mwingine anakuambia mimi siendelei. Anadondoka uongo.
body punch nzuri.
Bwana huyu mtu sio muogo wala sio kiazi wala sio ndizi.
Ibra, hii si sausage.
Ah, we wapi? Nani kasema?
Sio ndio nasema sausage imekuja hiyo.
Hapana, huo muogo sio ndizi.
Shughuli. Haya ndugu yangu. Shughuli imekuwa ya moto kweli kweli. Manake kuna watu wamekuwa wakiimba, wameimba, naona shughuli amekaa kwenye kona kama vile anataka kunyoosha mikono, mambo yameisha, lakini akitoka hapo amerudi tena. Hey, I say sio poa hii. Waga anasema na Ramadhani Nasibu.
Ya, sisi bwana mabondia ambao hatuchagui mpinzani.
Break. Stop.
Kwa hiyo akija yoyote bwana tukibadilishwa leo tunacheza naye kwa sababu tunachoamini ni mazoezi tu.
Stop. Stop. Stop.
Twaha jinsi unavyomwangalia anapotoa macho ni kama haelewi huyu mtu wapi
Box.
Ya.
sasa pa kummaliza.
Nafikiri tayari Victor amethibitisha kwamba yeye ni sugu na ni sugu. Yaani ukihesabu hizo aina ya punches ambazo Twaha amefanikiwa kuzifikisha kwenye target, aidha kwenye tumbo au kichwa, pengine ilikuwa ni rahisi kufikiri pengine Victor angekuwa ameshashuka chini, lakini bado mpaka sasa ameendelea kuwa active kwenye fight. Nadhani kwa sababu tayari Twaha amecontrol hii fight tangu inaanza, ingekuwa vyema akarejea kwenye basic tu aanze kubox, kwa sababu sioni kama kuna knockout, sioni
Yeah. Ndio.
Stop.
kwa sababu tayari opponent wake
Hapa kati hiyo umeiona?
Sio mchezo, sio mchezo.
naam.
This bout is over 10 rounds.
Unaweza ukasema ni kitu tofauti.
Naam,
Hebu
In the red corner is
sio ring boot, lakini
yeah.
none other than Twaha Kiduku.
nadhani inawezekana amekuja na ring boot, lakini mazingira ya mvua wakapima wakaona it's better akavaa kiatu kingine ambacho kitamfanya aweze ku sustain kwenye nature ya hii canvas ambayo ipo inateleza.
And in the blue corner it's Victor Hugo Exner.
So nafikiri sidhani kama hakuwa na ring boot, ila na hizi pengine mazingira ya ring hiyo canvas ndio ambayo amewalazimisha wao kubadilisha hiyo ring, kwa sababu sidhani kama mtu anaweza kama amesafiri kutoka Buenos Aires huko
Yeah. Toka raundi ya kwanza
Seconds out of the ring.
Argentina pasi na kuwa na ring boot.
Seconds out of the ring.
inatokea hiyo.
Round 2.
Amesahau begi au? Okay.
Alikuwa anasafiri tu.
Sawa.
Yeah, inatokea, lakini pia hali ya hewa
Uzuri wenzetu bwana, hata kitoka nyumbani wanatoka vitu vingi kwa bwana, hata kama kikiwa kinaletea matatizo fulani kinaweza nikabadilisha fast.
matatizo.
Kwa hiyo unakuwa unaondoka kufuru kwa mimi naenda kazini, naenda kupigana, lazima niondoke niko kamili.
Inabidi uende sasa. Ukiwa unasafiri unaenda Jaspit pale kwa sababu viko vingi unachukua.
Na uhakika
Sio unaenda na kiatu pea moja tu.
ushindwe wewe yani.
Leo ni kichaka peke yake leo ndio amepata tabu. Homeboy amemwangusha.
Stop.
Lakini shughuli inaendelea hapa ndani.
Stop. When I say stop, you have to listen, okay? When I say stop, listen.
Homeboy nani? Said Mbelu au nani?
Nikisema stop, unaacha.
Mimi sijasema hayo mengine.
Box.
Mimi nasema homeboy wa kichaka. Piga ngumi pale. Bado anasukuma. Hey! Lakini haikuwa na ukali ule. Na angalia jinsi anavyoinama, utafikia anasema kwamba refa bana pambano limekwisha. Lakini akitoka hapo anasogea.
Ya Twaha ni bondia mmoja ambaye anatumia akili na akili haiwezekani.
Stop. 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 Stop.
Anatumia anavyojua yeye sasa. Ikikupita imekupata, ikikupata imekupata, ikikosa imekukosa.
Number 1.
Kwa hiyo inaitwa kumba kumba hiyo.
Box.
Mimi nakwambia,
Hataki mambo ya kizungu, tupange pange mpaka saa ngapi? Hakuna hiyo.
mimi siku zote nafurahishwa na bado nitasema refari bora ni Pendo Njau.
Ya kweli.
Upati mushkeli wowote, upati mtu ambaye anahesabiwa muda, upati mtu ambaye anaruhusiwa kucheza faul yeye peke yake.
Combination nzuri.
Haki inatendeka kila sehemu, kila wakati. Mechi inazidi kuwa tamu.
Naam, mechi tamu kwa sababu mabondia wameamua kubadilishana punches, na always duniani kote mashabiki wa
Ya.
Break.
ngumi huwa wanapenda kuangalia fight kama hizi ambazo mikono inazungumza, mabondia wana exchange punches, na ndicho ambacho tangu raundi ya kwanza kinaonekana kwenye hii fight.
Break. Stop. Stop. Box.
Na Hugo alivyoanza kila raundi inapokwenda anatanuka. Tulimwona ameingia kimbaumbau hapo. Anasukuma ngumi tu mpaka zinapotea kwenye mwelekeo wake.
Na ukiangalia kwenye hii raundi ya kwanza Hugo amekuwa akitembea tembea sana, Pengine tayari kaambiwa na raundi ya 7 anza kutoka, usisimame sana kubadilishana punches.
Ndio. Hii raundi ya 7 hii. Ndio.
Amekuwa simami simami ovyo ovyo sasa hivi.
Hiyo naambia Mako Dinda, Mako Stamina.
Bendera chuma, mlingoti chuma, trip kokoto,
Ngoti chuma.
Stop!
trip mchanga. Bado anakwenda. Sukuma ngumi mbili, narudi juu.
Sema ngumi za leo hali ya hewa nzuri sana, hata mtu sioni mtu akitoka jasho pale. Yaani watu wako kama ndio kama wako kwenye homework.
Unatamani ungekuwa ulingoni hapo uchoki.
Sana. Yaani hapo uchoki kwanza, uchoki. Hali ya hewa inaruhusu.
Pamoja na yote hawa wamekuwa wakipigana very fair. Angalia mkono wake wa kulia ambao anautayarisha kwa hook, yani kwa kupiga uppercut. Umemkosa yeye.
Stop!
And round number 7.
Amemaliza raundi ya 7, anaenda ya 8.
Kwa sababu tuna score vizuri mpaka sasa tunaenda vizuri.
We do have Twaha Kiduku on the red corner fighting against Victor Hugo Exner in the blue corner, all the way from Argentina.
Tanzania mpaka sasa hivi kabisa tunatabasamu mpaka sasa hivi. Tumeona tunatabasamu kwamba Twaha Kiduku mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na tuwakilisha. Mpaka raundi hiyo wamecheza fresh, wamepigana. Bondia ni mgumu na Twaha anatumia akili nyingi sana kumpiga, lakini inashindikana kwa kuwa wao wote wametrain kupigana.
Our sponsors for the night are none other than Mo Green International, Farmers Success, under their brand
Tofauti ya Hugo na
Ku keep distance akitumia jab yake kumweka mbali Twaha, lakini Hugo ameamua kuja kuweka mguu mbele, wanampa fursa ya kubadilishana punches.
Silver Grace, without forgetting Just Fit, who have round 8.
So tofauti ni kwenye style zao za uchezaji. Abdulkadir alikuwa anatembea sana, lakini Hugo amekuwa akipigana akiwa amesimama mbele ya Twaha Kiduku na ku exchange punches.
Yeah.
haya, shughuli inaendelea. Twaha Rubaha Kasim Kiduku. Hey, piga pale combination mbili, piga tena pale kwenye mbavu, anarudi tena pale kwenye mbavu changa. Hugo naye anarudi, wanaambiwa nyinyi achia mkono. Peleka pale hapa kati, anakosa, naye anapeleka hapa kati. Peleka hapa kati, imekubali. Hugo anamwambia hapa, ndugu yangu umenipata, turudi tena. Anapeleka jab, Twaha anainama chini, anapeleka ngumi juu. Wanakutana wapi tukutanie? Peleka pale kwenye mbavu, rudisha, piga piga combination, rudisha nayo. Hey, sio poa.
Ingumi mpaka nimeiogopa mimi huku. Sio mchezo.
Shughuli ni ya moto. Ni bora tu leo tumekuvalisha gloves hapa, maana ungekuwa mkono mkavu tungeumia.
Sio.
Shakula huku za kutosha.
Babu, nimekuelewa Aidani, kwa nini umekaa upande huo?
Hatari.
Naona kabisa Nganganga Store akwambia TV imezima, ngumi ya Twaha ilivyopita vile TV nyumbani imezima kule Nganganga Store, Nganganga Empire. Gepo na Mr. Punguzo sio poa Magomeni. Kasema
Stop!
Haya, shughuli.
kazi kazi.
Stop! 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 Stop!
Stop, stop, stop.
Stop!
Nini kimetokea?
And the belt.
Twaha anaonywa.
And you, stop to do it.
Na wewe acha hivi.
Box!
Twaha akaambiwa Kiswahili na akaambiwa na huyu Hugo and you stop, iko kipeps.
Naam.
Bado wanapigana. Hii ni shughuli.
Hiyo imerudi round ya kwanza, kwa mchezo round ya kwanza kila mtu amerudisha.
Tupigane
Ya. Sasa hiyo naona kabisa huyu Argentina anapumzika kijanja, ila tu hajajua. Akitoa angerudi hatua moja
ili aweze kupata nafasi ya kupeleka sana.
angefungua bomba zake. Kwa hiyo lakini yule pale anapumzika kijanja.
Mambo
Unajua kabisa Twaha akikasika kana jirani kama vile Twaha anashindwa kufanya nini, kupiga target zake. Unaona kama Twaha anahangaika kama vile inakuwa kashamsoma tayari.
Naam.
Unajua akili nyingi.
ya shughuli inakwenda. Piga nyingine. Aisee, anapeleka hapa kati zinaenda. Sijaelewa anaipeleka, amepelekaje ule mkono.
Oh.
Piga ngumi, piga nyingine, piga nyingine. Vipi?
Bado baba, huyo mgumu bado. Huyo bado ni hector tu.
Huyu kiboko.
Sio mchezo.
Ukimwangalia kama anataka kushuka chini, lakini ndo bado yuko kwenye mchezo.
Yaani mimi simuelewi. Twaha amekuwa akikutana na watu wa namna hii sana. Kuna mmoja alitoka
Oh, sio mchezo.
I say.
Twaha kwambia wao.
Leo unaona tunaishiwa mpaka kauli za kutangaza kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatokea humu ndani
Sio mchezo. Kuna pengine saa nyingine inabidi kwanza hata watazamaji nyumbani waangalie wenyewe.
wenyewe wafaidi wenyewe.
Waangalie wenyewe, maana tusiwaambie kila kitu.
Sasa hivi ni fursa ya Twaha kwanza kutumia uppercut zake, kwa sababu Hugo amekuwa akinama sana, kwa anaji expose kwa uppercut. So kama Twaha akianza kutumia uppercut zake.
Lakini ukumbuke na yeye amekuwa akipiga hapa wakati moja ya ajabu pale pale akiwa kainama.
Stop! Stop! Box!
Naam. So wakati Twaha anapiga, umeona yani
Natoa
And round number
hiyo posture yake akiwa anainama,
Sijaelewa, ndio maana nikakuuliza nini kinasogea wapi, lakini twende kwenye tathmini katika raundi hizi mbili.
8.
Hugo karudi tena katika kile ambacho kilifanya katika raundi ya kwanza.
na wote naona sasa wanacheza mchezo mmoja. Wote wanacheza mchezo mmoja.
hizo uppercut ambazo zilikuwa landed kwenye target.
Kwa hiyo mchezo wa kwanza na sasa hivi amerudi mchezo wa kwanza na sasa hivi Twaha zile nguvu ya mara kwanza tena sasa hivi imekosekana, ile target ya mara kwanza sasa hivi Kwa sababu raundi zinaenda na pumzi zake kidogo inakuwa inazidi kuisha, lakini wamecheza fresh, kila mtu karudi mchezo wa raundi ya kwanza.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Tuangalie raundi hii inaenda ya 9, tuangalie kinachojiri ni nini na kila mtu kajipanga vipi kwamba tumalize fight.
Round 9.
Raundi ya 9.
Kwa sababu tayari kwenye scorecard zangu Twaha yuko mbele kwenye points, nadhani angerejea kwenye basic.
Ya.
Tumia jab yake, mweke mbali, yani aachane na masuala ya kubadilishana punches. Kwa sababu tayari yuko mbele kwenye points.
Ndio.
Amweke mbali Hugo, arejee kwenye basic, jab, jab, anapiga.
Ila Twaha ana hasira, akishagusa mbili tatu anataka yeye atakaue kabisa. Hataki tena show game. Anambia show show.
Ni show show tu. Hapo piga mbavu zile.
Kila inaenda vizuri na mpaka sasa hivi Twaha ana hakika na score kabisa. Kila naona kabisa jawabu za Twaha Kiduku mambo yanaenda vizuri.
Pendo Njao anavyopita kuondoa mkumbatio, yani anakupiga tu pale pap.
Hataki mambo mengi.
Hataki mambo mengi. When I say stop stop, when I say fight fight, touch gloves, tunakwenda.
Mimi huyu mtu sikumzania.
Ukumdhania kabisa.
Hata nilipokuwa napima nikaona ah, mbona simuelewelewi. Lakini bondia moja yani anacheza kama yani kama mtu namsikia kusema mtu wa kucheza ni mtu wa ku dance dance.
Leo simu yangu imeisha chaja. Najua ningekuwa nimefungua simu ningekuta advices nyingi sana na kila mtu angekuwa anaeleza cha kwake. Kwa hiyo leo poleni jamani, simu yangu nimezima, sijaweza kuona ujumbe wote, lakini angalia ambacho Hugo amekuwa akiendelea nacho. Kuna upepo umepita hapa. Shughuli imepuliza kweli kweli. Ukiona Aidani amevua miwani ujue kuna vitu havielewi. Aidan nini uelewe? Hey, come on. Piga pale hapa kati ile inakwenda.
Sio mchezo.
Ni ngumi tamu. Anapiga hapa kati.
Nafikiri tu angeachana na haya mabadilishano ya ngumi kwa sababu tayari yuko mbele kwenye points, imebaki raundi moja.
Lakini kabisa Twaha
Raundi moja imebakia, huko mbele.
ninachomwona mimi Twaha hajatrain footwork ya miguu.
Umeona miguu yake inapotoka.
Twaha ametrain yeye kusimama kupigana, hajatrain kwamba uende huku uende huku, hapana, hataki shida. Kwa hiyo tupigana hapa hapa ikikupata haya. Kila naenda, lakini anaenda vizuri, ni style nzuri.
Huyu bwana Hugo, huyu bwana inaelekea ameangalia sana movie ya Jackie Chan Drunken Master. Anatudanganya kama amelewa vile. Alafu anazunguka anarudi mzima tena.
Yaani sasa hivi hataki kumpa Twaha nafasi kwamba na Twaha ajikoki na ngumi zake ampige, hataki kumpa. Yaani anamwangalia hapo hapa anamchosha yani. Lakini Twaha naye angekuwa kagundua hilo asinge kucheza naye jirani. Na ya dakika zinaenda.
Huyo kashaingia karibu yake. Na amemsikia, ameweza kuibia kusikia kwa kocha wake.
Na
Nadhani amemhesabia time. Amemwambia time iko vipi.
sasa mabondia wengi sana wanapenda kupigana pale, kuna msikiza kocha anasemaje, kwa sababu kocha ndo anaona zaidi kuliko wewe ambao uko ulingoni pale.
Kweli leo ni Makodinda Mako Stamina. Ukisikia Makodinda Mako Stamina ndio hii.
Naam, sure.
Yaani Makodinda kote kote.
Bendera chuma, mlingoti chuma.
Yoyote leo kila kitu chuma. Vitu vinakwenda kichuma chuma kweli kweli hapa. Na Twaha anajaribu kufanya kile ulichokisema kwamba msogeze ili aweze kumpiga, na Hugo hakubali kusogea.
Na hataki, anataka kumchosha Twaha kwa sababu kishaona Twaha akiwa jirani, Twaha anakuwa nguvu yake inakuwa ndogo.
End of round number 9. Trimming In the blue corner is Victor Hugo Exner with his black trunks.
Yeah, of course ilikuwa ni mwendelezo wa kile kile ambacho mabondia wamekionyesha tangu raundi ya kwanza, kwa maana ya kukaa simama hapo na simama hapo tupigane.
This fight has been brought forth by none other than Mo Green International.
So imekuwa ni fight ambayo mabondia wamekuwa wakibadilishana punches zaidi, naye mweke mbali.
Your success confirming of maintained the whole round 10 final round.
Naona kabisa Afande Kambango akwambia leo hapa sio poa, hawezi kulala sasa hivi mpaka kieleweke ndani ya Ulijolo.
Raundi ngapi? Haya. Shughuli imekwenda. Hii raundi ni ya kuamua. Unaweza nikaibuka na ya kwangu huku nikakulaza, lakini wimbo kwetu sisi wa Tanzania imekuwa ni kwamba Twaha sasa acheze kwa step.
Ya kweli.
Tayari amekwisha kuongoza raundi zote.
Acheze kwa umakini, acheze kwa umakini, yani angalie yeye kuscore, sitaje tena kusema kwamba nitamaliza tena pambano, kumaliza ishakuwa gumu.
Naam, shaongoza, so
Na jamaa ndo kwanza kama anaanza.
naam, knockout imegoma, so kilichobaki ni kutunza points ambazo
Na naona kabisa Twaha
Stop!
uko nazo.
mzee baba.
Stop!
Ibra, kwa nini mabondia wa Tanzania wanakosa stamina kama hii?
Naam. Hiyo ni mazoezi, sometimes inakuwa ni mazoezi na jinsi training mlivyo train katika gym yenu. Kwa hiyo sometimes tukiwa hata mimi sometimes nakuwa na mwalimu wa stamina ya miguu na mwalimu wa nguvu, yaani kila mwalimu ana kitu chake. Na mwalimu wa technique, mwalimu wa pad, mwalimu wa kila kitu yani. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Anachofanya Hugo ni kuhakikisha kwamba pambano aliishi kwa knockout.
Stop! Stop!
Na Twaha ameona kwamba kuna possibility, lakini ameteleza.
Sorry. Come.
Anamuita kwenye kona Pendo, anasema ni time out,
Katema gumsheet, katema gumsheet.
Napal.
simamisha muda.
Gumsheet imetoka.
Sorry. Sorry.
Alitema mouth guard hapa, anaambiwa usifanye hivyo. Na dalili ya kutema mouth guard ni nini? Amekuwa mjanja kidogo.
Box!
Ya, mwalimu wake akwambia serga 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 serga.
Stop! Stop! Hello?
Atulie.
Box!
Haya,
Ya, Twaha akacheza fresh hapa, ningemwacha kama muda wote, ningekuwa namwacha distance kama hivyo kidogo, ingekuwa vizuri.
bado
Hapo kidogo alimwacha kidogo mbali ndo akafanya vitu vya ajabu.
Akaweza kufanikiwa kuingia, lakini tayari ameshaingia ndani.
Ya. Ya.
Piga combination Twaha,
Stop! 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 Box!
bado ngumi. Angalia anachokifanya. Anaibia
Hataki kumpa kabisa nafasi Twaha.
Anapunguza ile punching range ya Twaha kwa kumkaribia kama hivyo.
Naona anataka
na anapofanya hivi Twaha anakasirika,
naona Argentina anataka round ziishe tu kwa sababu sasa naona kabisa kasoge kila kitu Twaha akifanya hatua moja anamsogelea Twaha mbele.
anamsogelea kabisa.
Ya.
Na yeye anapeleka ngumi zake sekunde kadhaa zilizobarikia. Ngumi nzuri ile Twaha amepiga, bado amerudi naye. Twaha anapeleka pale, lile ni kota, anaambia hamna kukumbatiana hapa.
Stop! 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 Stop!
Hii kweli natamani kusikia interview ya Twaha Kiduku kuhusiana na kile ambacho kimekuwepo ndani ya ulingo. Piga pale combination,
Ya.
Stop!
ameteleza Twaha katika eneo lile, anambia stop.
Break! Box!
Haya, shughuli bado ni ya moto,
Stop!
End of the bout.
Ya.
pambano limekamilika. Unamwangalia Twaha jinsi ilivyokwenda. Power Ilanda amekiona kile kilichotokea. Bado kwa wasiojua kuhesabu point huku wamekaa wanashangaa ni nini kimeendelea, lakini ukimwangalia Hugo anakubali kabisa. Ukimwangalia anakubali kabisa.
Judge number one scored 99 to 91. Judge number two scored 99 to 91. Judge number three scored 99 to 91. Hence, this is a unanimous decision. And your champion, coming from the red corner, Twaha Kassim Kiduku.
Twaha Kiduku anavaa mkanda wa ubingwa. Ibrahim Class,